Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi Novemba mwaka 2023. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeondoka nchini kuelekea Gabon kuanza safari yake ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Mechi dhidi ya wenyeji Gabon itachezwa kesho Alhamisi saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Stade de Franceville. Kisha baada ya hapo watafululiza hadi Abidjan, Ivory Coast, ambapo watakabana koo na Seychelles. Itakuwa ni siku ya Jumatatu saa 4 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Timu hiyo imeondoka leo mwendo wa saa 2 asubuhi katika uwanja wa ndege wa JKIA, na waliokuwepo pale ili kuwaaga ni waziri wa michezo Ababu Namwamba akiandamana na rais wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF Nick Mwendwa. Safari ya kombe la dunia mwaka 2026, makala ambayo yataandaliwa katika mataifa matatu kwa ushirikiano, Marekani, Canada na Mexico, imeanza kwa mataifa ya bara Afrika. Nchi zote 54 zimegawanywa katika makundi tisa tofauti. Kila kundi lina timu sita. Timu ambayo itamaliza kidedea, yani kwenye nafasi ya kwanza, inajikatia tiketi kushiriki kombe la dunia moja kwa moja. Alafu timu nne bora ambazo zitamaliza kwenye nafasi ya pili na alama nzuri zitashiriki michuano ya mchujo wa mabara. Kabla ya kuingia kwenye fununu za leo, nataka tuwavulie kofia wachezaji wawili ambao walishamiri na kuandikisha rekodi tofauti katika raundi ya 12 ya ligi kuu ya soka nchini England wikendi iliyopita. Wa kwanza si mwingine bali ni mshambuliaji wa Misri Mohamed Salah aliyefunga mabao mawili kwa mpigo walipokuwa wanacheza na Brentford nyumbani kwao Anfield na kuisaidia Liverpool kupata ushindi 3 bila jibu. Ameandikisha historia, manake hivi sasa amefikisha idadi ya mabao 200 katika ligi kuu ya soka nchini England. Mabao mawili alifunga alipokuwa anaichezea Chelsea, mabao 198 amefunga hivi sasa akiwa anaichezea The Reds. Vilevile ameandikisha historia kuwa mmoja kati ya wachezaji watatu ambao wamefunga bao au kutoa assist katika mechi 15 mfululizo nyumbani katika historia ya EPL. Wengine wawili ambao walifanya hivyo ni mshambuliaji wa zamani wa Newcastle ambaye hivi sasa anashikilia rekodi ya kuwa na mabao mengi zaidi katika historia ya EPL, Alan Shearer, na vilevile mshambuliaji wa Les Bleus na klabu ya Arsenal zamani Thierry Henry. Mwingine ambaye tunamvulia kofia ni mlinzi wa Brazil Thiago Silva akiwa na umri wa miaka 39 na siku 51. Siku ya Jumapili darajani Stamford Bridge alifunga bao ambalo limemweka kwenye vitabu vya historia ya EPL kuwa mchezaji miongoni mwa wachezaji walio na umri mkubwa zaidi kwa kufunga bao katika EPL. Orodha inamweka katika nafasi ya nne. Wachezaji wengine ambao walishamiri na kuwa katika orodha hiyo ni Teddy Sheringham pamoja na winga wa zamani matata wa Manchester United Ryan Giggs. Vilevile katika klabu ya Chelsea yeye ndo anaongoza hivi sasa mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kwa kufunga bao katika EPL, rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa na mchezaji wa zamani Dick Spence alifunga bao akiwa na umri wa miaka 38, ilikuwa ni mnamo mwaka 1947. Ni rekodi ambayo imedumu kwa kipindi cha miaka 76 hivi sasa. Vilevile tunaweza mtaja pia Cole Palmer, alishamiri sana, amefunga mikwaju ya penalti minne kwa mpigo hivi sasa. Mwisho ilikuwa ni siku ya Jumapili, mwiba kwa timu yake ya zamani Manchester City, na ndiposa hivi sasa yeye pamoja na Ezri Konsa, mlinzi ambaye amekuwa nguzo muhimu katika ngome ya Aston Villa, vilevile kiungo wa Manchester City Rico Lewis wamepata nafasi ya kujumuishwa kwa mara ya kwanza katika kikosi cha timu ya taifa ya Uingereza chini ya ukufunzi wa Gareth Southgate. Fulbeki wa Chelsea Malo Gusto amerejea kutoka kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 kutokana na jeraha. Inaaminika kwamba The Blues watarejea sokoni mwezi Januari ili kutafuta mshambuliaji angalau kuzidisha nguvu katika safu ya mashambulizi. Kumekuwa na fununu kwamba mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen aliyekuwa mfungaji bora katika Serie A msimu uliopita huenda akawa ni mmoja wa wachezaji ambao The Blues wanawawinda. Kulikuwa na mahojiano ambayo yalifanyika hivi majuzi huko kiungo wa zamani wa Chelsea na Super Eagles Obi Mikel akimwambia kwamba ama akijaribu kumshawishi ajiunge na timu yake ya zamani Chelsea, akisema kwamba tangu kuondoka kwa Didier Drogba kumekuwa na pengo katika safu ya mashambulizi ya Chelsea.
Tunasubiri kuona kama ombi hilo litakubaliwa na Victor Osimhen. Amezungumza kuhusiana na hatima yake katika klabu ya Napoli na kusema kwamba kulikuwa na ofa zilizotoka katika ligi kuu ya soka nchini Saudia, ofa ambazo zilimshawishi kujiunga na ligi hiyo, manake hela ambazo walitoa, alisema ni hela zingebadilisha maisha yake na maisha ya familia yake kwa njia kubwa sana, lakini mwisho wa siku akakaa chini na wakala wake na pia wawakilishi wa klabu ya Napoli na wakaafikiana asalie katika timu hiyo. Amesema kwamba hana timu yote ambayo anashabikia katika ligi kuu ya soka nchini England, ingawa ni ligi ambayo anaifuatilia kwa karibu sana, na ana jezi mbili, moja ya Manchester United na nyingine ya The Blues. Klabu yake ya Napoli imempiga kalamu kocha Rudi Garcia kutokana na matokeo duni msimu huu na kumteua Walter Mazzarri ambaye alikuwa kocha wa Watford kabla ya kupigwa kalamu. Mazzarri, kumbuka, alikuwa mkufunzi wa Napoli kwa miaka 4 kati ya mwaka 2009 hadi mwaka 2013 na anachukua hatamu hivi sasa wakati ambapo Napoli inashikilia nafasi ya nne katika jedwali la Serie A ikiwa na alama 21. Imeshinda mechi sita, kuambulia sare mara tatu na kupoteza tatu katika mechi 12 za kwanza ambazo wamecheza msimu huu, na si matokeo mazuri ikizingatiwa kwamba msimu uliopita walishamiri kuponyoka na ligi kuu ya soka nchini Italia kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miongo 3. Kwingineko, mabingwa na viongozi wa EPL Manchester City pia nao wanakumbwa na majeraha. Kipa wa Brazil Ederson Moraes amejiondoa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kinajiandaa kwa mechi za kufuzu kombe la dunia dhidi ya Colombia, kisha baadaye wacheze na Argentina kutokana na jeraha ambalo huenda likamweka nje kwa takriban wiki 3 ama mwezi mmoja hivi sasa. Vilevile kiungo wa Croatia Mateo Kovacic pia alipata jeraha katika mechi ya mwisho ya ligi na amejiondoa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Croatia, hatashiriki. Na pia mlinzi Nathan Ake inaaminika kwamba hatajiunga na timu ya taifa ya Uholanzi kwa michuano ya kimataifa kufuzu dimba la Euro mwaka 2024. Kwa upande wake Pep Guardiola inaaminika kwamba anamuinda nahodha wa Chelsea Reece James mwenye umri wa miaka 23 ili kuzidisha nguvu safu ya ulinzi, hasa iwapo watamwachilia Kyle Walker aliye na umri wa miaka 33. Walker amekuwa nguzo muhimu kwa timu hiyo na hivi sasa ni nahodha baada ya kuondoka kwa Ilkay Gundogan kujiunga na klabu ya Barcelona, na vilevile kutokana na jeraha la kiungo wa Ubelgiji Kevin De Bruyne, huenda akaondoka Kyle Walker na badala yake wanajaribu kumshawishi Reece James kama atakubali kujiunga na klabu hiyo, lakini haitakuwa rahisi, manake the Blues wanamtegemea sana, ni miongoni mwa viungo muhimu katika safu ya ulinzi ya timu hiyo. Aidha, Pep Guardiola yuko tayari kumwachilia kiungo wa Uingereza Kalvin Phillips ambaye hajapata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Citizens, na inaaminika kwamba Newcastle United, hasa baada ya Sandro Tonali kupigwa marufuku ya zaidi ya miezi 10, wanamuinda ili kumsajili, na vilevile pia klabu ya Arsenal, Mikel Arteta ambaye alikuwa naibu kocha wa Man City zamani anajaribu kumshawishi, manake Thomas Partey inaaminika atakuwa nje kwa kipindi kirefu kutokana na jeraha. Arsenal vilevile inaaminika kwamba wanajaribu kama itawezekana kuishawishi Aston Villa kumwachilia kiungo wa Brazil Douglas Luiz ajiunge na wanabunduki. Hivi majuzi ilisemekana kwamba Arsenal walikuwa tayari kumwachilia kiungo wa Uingereza Emile Smith Rowe ajiunge na Aston Villa kisha waongeze pesa, badala yake wampate Douglas Luiz. Vilevile bado wanammezea mate kiungo wa Real Sociedad nchini Uhispania Martin Zubimendi kama watapata nafasi ya kumsajili, na inaaminika kwamba Ruben Neves siku chache ama miezi michache baada ya kujiunga na klabu ya Al Hilal nchini Saudia yuko tayari kuondoka, na Arsenal ni miongoni mwa timu ambazo zinamezea mate. Arsenal, Newcastle, Spurs na Liverpool zote zinamuinda kiungo Brazil Andre anayechezea klabu ya Fluminense, ana umri wa miaka 22. Vilabu vya Saudia vimewaulizia wachezaji wawili. Wa kwanza ni mshambuliaji wa Brazil Richarlison aliye na umri wa miaka 26 anayechezea klabu ya Spurs. Wa pili ni winga wa Uingereza Jadon Sancho ambaye ametemwa nje ya kikosi cha Red Devils hasa baada ya kukosana na kocha Erik ten Hag. Juventus pia ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia kumsajili, lakini Juve wanataka kumsajili kwa mkopo, ingawa Red Devils hivi sasa wanasubiri kuona kama kutakuwa na nafasi ya timu yoyote kumsajili rasmi, ndiposa wafanye uamuzi. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Ineos nchini Uingereza Sir Jim Ratcliffe anakaribia kununua hisa asilimia 25 za Red Devils kwa pauni bilioni 1.3 na inaaminika kwamba atakuwa na uwezo wa kufanya mabadiliko katika timu hiyo.
Mojawapo ya mabadiliko atakayofanya inaaminika ni kumwachilia kiungo Brazil Casemiro ambaye anawindwa na timu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini Saudia, kisha afanye usajili wa wachezaji kadhaa. Miongoni mwa wachezaji hao ni mlinzi wa Ufaransa Jean Clair Todibo anayechezea klabu ya Nice, ni miongoni mwa timu ambazo pia zinamilikiwa na Sir Jim Ratcliffe. Vilevile Sir Jim Ratcliffe anaangalia kama kutakuwa na uwezekano wa kumrejesha mchezaji wa Uingereza Mason Greenwood ambaye aliondoka kujiunga na klabu ya Getafe. Kufikia sasa katika mechi 9 ambazo amecheza, amecheka na wavu mara tatu na kutoa assist mbili. Huenda wakamwachilia Anthony Martial na badala yake kumrejesha Greenwood. Kumekuwa na hali ya hatihati kuhusiana na mustakabali wa kipa wa Uingereza Aaron Ramsdale katika klabu ya Arsenal, hasa baada ya David Raya kuchukua nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Mikel Arteta badala ya Ramsdale. Babake Nick alijitokeza na kumtetea mwanawe akisema kwamba hawakutarajia, ingawa ana imani kwamba atapata nafasi ya kurejea kikosini. Vilevile Ramsdale mwenyewe katika mahojiano amejiponza akisema kwamba ni vigumu kwake kuwa na umakinifu katika dakika 90 za mechi, jambo ambalo halijachukuliwa vizuri na mashabiki wa klabu ya Arsenal na vilevile huenda likamponza baadaye, na inaonekana kana kwamba ni mojawapo ya sababu zilizomfanya kocha Mikel Arteta kumtema kwenye kikosi cha kwanza.